Sasa ukiona wewe unaishi, basi ni muujiza wa Mungu unaokufanya uendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, nilizungumza nikatangaza nikasema hakikisha mwezi huu unaomba sana kwa ajili ya nchi. Nchi yetu ilipofika sio mahali pazuri sana. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaomba sana. Unaomba sana, unalia sana mbele za Mungu na kumsihi Mungu anyooshe mkono wake. Anyooshe mkono wake kwa ajili ya kusudi lake, lakini kwa ajili ya nchi pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipofika wanadamu wamekuwa kama wanyama. Wamekuwa kama wanyama, lakini wamekuwa ni ibilisi. Wengi wamekuwa ni shetani kabisa. Ni shetani kabisa. Ndio maana unaona wanateka wenzao, wanaona kuua wenzao kama ni jambo la kawaida. Lakini tulipofika wanadamu sio jambo jema sana. Kwa hiyo kila muamini anaendelea kumuuliza Mungu, kwa nini jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Lakini msi Mungu asimame kwa habari ya maisha ya watu. Tupo hapa, hatupo kwa sababu sisi ni bora sana, lakini tupo hapa kwa sababu Mungu amekusudia kututumia kwa habari ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya nafasi ya watu, lakini kumsihi Mungu kwa habari ya kile alichokusudia kufanya na watu wake. Lakini inapofika wakati unasikia matukio kama haya ndani ya nchi yanaendelea kutokea siku hadi siku, kwa visingizio mbalimbali, kwa visingizio mbalimbali. Kama mwanangu uko ndani na upo kwenye watu wenye visingizio hivyo, usijiunge kwenye hicho kikundi. Usijiunge, afadhali ukakaa hivi hivi. Ukakaa hivi hivi ukaonekana haupo kwenye kundi fulani. Ukakaa hivi hivi usionekane upo kwenye kundi fulani, kwa sababu kama kundi hilo linafanya kazi ya kuteka watu au kuua watu, maana yake ni kundi la shetani. Ni kikundi cha shetani. Iwe ni kikundi au ni chama, maana yake kama kinaua watu ni chama cha shetani. Ni chama cha shetani ambacho kinafanya kazi na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwenye maisha yako unasimama sawa sawa. Unasimama sawa sawa kwa ajili ya kuomba. Na nilisema omba sana kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, kwa sababu kuna uchaguzi huu mdogo wa serikali za mitaa na kuna uchaguzi mkuu ambao unakuja. Omba sana. Usitegemee wakati umefika uchaguzi ndipo uanze kuomba. Omba kabla haujafika kwa ajili ya kumwambia Mungu, inua watu sahihi. Inua watu sahihi ambao Mungu amekusudia kuwapatia vitu vya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jukumu lako kama kanisa. Kanisa hatupo tu ili tuwe tunasali tukutane na Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya maisha ya watu. Tupo hapa kwa ajili ya nafasi ya watu. Tupo hapa kwa ajili ya uhai wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaomba na unajiweka sawa kwenye hilo eneo. Unajiweka sawa kwa sababu huu ni ufalme ambao unataka kuchukua nguvu kimamlaka, kwa nguvu, au unataka kuchukua mamlaka kinguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani yeye ni muuaji. Maandiko yanasema shetani ni muuaji. Sasa kama kuna watu ni wauaji, maana yake wamevaa sura ya binadamu, lakini ndani ni ibilisi kabisa. Ni ibilisi kabisa. Ni ibilisi kabisa. Sasa unapoona haya yanatokea, usione kwa sababu yametokea kwa watu wengine ukanyamaza. Usione kwa sababu yametokea kwenye mkoa mwingine ukanyamaza. Yanaweza akafika hadi kwenye mkoa wako. Lakini unapoona watu wanatekwa au wanapotea au wanaharibikiwa, sio wametolewa viungo, lazima kanisa ifike wakati tulie, tumwambie Mungu, umesema wewe ni adui wa adui zetu. Angalia watu wako wanavyoangamizwa pasipo mpango wako. Angalia watu wako wanavyoteswa. Bwana Yesu asifiwe. Wanauawa kwa visingizio mbalimbali. Hakuna kisingizio cha jambo fulani unalolitaka linalokupatia haki ya kumuua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Au kumuondoa mwingine. Hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kanisa, nimeona nitangulia kusema haya kwa sababu tusipoomba tutadaiwa. Tusipolia mbele za Mungu tutadaiwa. Ni afadhali ukalia mbele za Mungu ukajiondoa kwenye hiyo hatia, ili abaki anadaiwa Mungu kwa nilikuita hukuniitika, niliomba hukunipatia, lakini wakati haya yanatokea nilikuita Mungu sikukuona. Hata kama mimi nilikuwa nina hatia, Daudi alikuita wakati ana hatia, akwambia watu hao wamekosa nini? Sawa, usinijibu mimi, wajibu watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni jambo la kusikitisha na ni jambo linalumiza ndani ya taifa letu ambalo lazima kila mmoja aumie, kwa sababu katika hao wanaopotea au wanaouawa au wanaotekwa, katika hao wengine wana ajira za watoto wenu, katika hao wengine ni watu ambao wana utaalamu wa ofisi yako, wana utaalamu ndani ya nchi, wana utaalamu kwa habari ya vitu mbalimbali, lakini wana ufahamu juu ya mambo ambayo sisi hatukupewa ufahamu. Kwa hiyo watu ambao ni viungo katika nchi au katika taifa au katika maisha yako wanaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaondolewa, lakini sio wakati wa kunyamaza. Kwa hiyo usije ukafurahia vile Mungu anakutokea, usije ukafurahia vile Mungu anasema na wewe. Furahia kwa sababu Mungu anasimama kulilinda taifa lake, anasimama kusema na taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Haijalishi kuna mtu ananisikia naye ni miongoni mwao, ninasema ukweli. Hata kama mtakapokuwa mnairusha, nyinyi rusheni kama ilivyo. Hata kama upo ndani ya nchi hii, kwenye kikundi chochote, kwenye chama chochote, kwenye eneo lolote, upo ndani ya nchi hii, ujue kama unateka watu na kuua watu, ujue, ninasema ujue ya kuwa wewe ni ibilisi kabisa. Wewe ni mfuasi wa shetani kabisa, na ndio maana una tabia za shetani. Kama maandiko yanavyosema, shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ukiona unaua watu kwa kisingizio cha nafasi fulani, wewe ni shetani unayetafuta nafasi ndani ya nchi hii. Wewe ni shetani unayetafuta nafasi ndani ya hicho kikundi. Tafadhali acha mara moja kabla Mungu hajanyosha mkono wake. Mungu akishanyosha mkono wa kwake, hautabaki salama. Hautabaki salama. Ninakueleza ukweli, kama upo na unanisikia, pese pasepa sika ikabasepa chebasi ketei ile masia, Mungu ninayemsema hata nyamaza, hata nyamaza, hata nyamaza.
Oh yeah.
Hiyo damu unakwenda kudaiwa, huo uhai wa hao watu na hayo maisha utakwenda kudaiwa, utakwenda kudaiwa, utakwenda kudaiwa. Ninasema siku ya leo utakwenda kudaiwa, na Mungu hatanyamaza katika hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kanisa tuendelee kulia na kumsifu Mungu. Na ukiona wewe unafanya jambo fulani, fanya ukiwa neutral. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya ukiwa neutral. Fanya ukiwa neutral. Yaani haueleweki na mtu mwingine asikujue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yupo anafanya mambo yake akiwa katika hali ya kawaida. Hata mtu mwingine hawezi akajua jambo hili amefanya Mungu au ni mchungaji. Na ndio maana wengi wanachanganyikiwa, hii ni pete ya Kinigeria au ni mkono wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ibilisi au ni Mungu? Wanabaki wanachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hawamuelewi. Fanya jambo ambalo watu wengi hawatakuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku ukiwa una maamuzi ya kwako ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Okay, baada ya kusema haya tunaendelea na somo la namba 9. Bwana Yesu asifiwe.